Once again.
Ni pale pale ambapo tulikuwa tumeishia na ndo hapo ambapo tunaanzia. Mara mwisho tuliishia bidada alikuwa amefumania picha ya mpenzi wake ikiwa ukutani, kumbe mshikaji kaoa bana. Na hii ni sehemu ya pili ya picha yetu, na kama hujatazama sehemu ya kwanza hii picha ni vyema ukaenda kuitazama haraka iwezekanavyo, kwani kupitia sehemu ya kwanza tumejifunza mambo mengi sana, ila kupitia hii sehemu ya pili tutaenda kujifunza hii zaidi, na ni simple tu, ili mradi kuweza kuiona sehemu ya kwanza. Hapo upande wa juu, upande wa kulia kuna kitufe kitajitokeza, inabidi ukibonyeze. Ukishafanya hivyo kitakupeleka moja kwa moja kwenda kuitazama sehemu ya kwanza ya hii picha, na ukiona ni ngumu basi ingia kwenye channel yangu hapo, alafu then utashuka upande wa chini utaiona sehemu ya kwanza ya hii picha. Na bidada alikuwa akimuuliza ubishangazi kwamba huyu ndo mume wako? Yes, huyu ndo kipenzi changu, anaitwa Frenki Olumide, nampenda kweli mume wangu. Anaitwa Frenki? Yes, anaitwa Frenki, nampenda kweli mume wangu. Lakini kwa bahati mbaya hayuko hapa, angekuwepo hapa ungemwona, lakini anyway, potezea. Karibu twende tukale msosi bana. Basi bidada akamwambia kuna shida, mdogo mdogo akawa anaelekea zao kula msosi. Lakini huyu bidada ambaye anaitwa Amanda hutoka uamini, kapigwa na butwa, haamini mpenzi wake eti ndo mume wa huyu bishangazi. Anaangalia mara mbili mbili ile picha, ni jambo ambalo haliingia akilini kwake. Kivipi, imewezekanaje mwanaume ambaye alikuwa akimwahidi mambo mengi kwamba anampenda kuliko chochote, alafu kumbe ameoa? Bidada mpaka anajikuta anashindwa hata kula, simu yake inaita anashindwa kupokea, na anayempigia ni mshikaji ambaye anaitwa Frenki, ambaye kwake yeye anamjua kwa jina la Femi. Hani, vipi, mbona hauli? Kula bana. Yes, kula kula, enjoy enjoy, chakula ni kizuri kweli. Lakini bidada amepigwa na butwa eti amebaki anashangaa, akiangalia ukutani ndo anabaki so poa. Samani, kwani shida ni nini? Tatizo ni nini? Bidada hutoka uamini, simu inaita lakini hawezi kupokea kabisa, anashindwa kuipokea kwa sababu anaipiga ni yule yule mwanaume ambaye ameichanganya akili yake na anaumiza moyo wake. Kula bana, kuwa na amani. Alafu simu inaita, bidada akiangalia ni yule yule mshikaji ambaye anaitwa Femi. Na kwani bidada anamjua kwa jina la Femi, japokuwa jina lake kabisa anaitwa Frenki. Na huyu bishangazi alizidi kumsisitiza huyu dada kwamba inabidi yale, lakini bidada akaanza, kikweli nilikotoka nimekula na sasa hivi niko sawa kabisa, wala usijali. Na kikweli nini shida nini, mbona ueleweki, unajingatangata maneno? Amna, inaonekana kuna vitu haviko sawa na mimi niko sawa tu, ndio maana unaona nashindwa kula. Basi hakuna shida, kama utojali tukuandalie chochote kitu. Hapana, kama hujapenda chakula tuambie tukuandalie chakula kingine kizuri. Hapana tu, kuwa na amani, kuwa na amani. Jamani, kuwa huru bana, upo kwenye jumba la kitajiri. Amna, wala usijali. Alafu madam, mimi nadhani inabidi niende. Amna, kuwa huru bana, wewe tulia hapa bana. Kwani shida iko wapi? Kuna chumba cha kulala pia hapa, maana hii nyumba ni kubwa, wala usijali, kuwa na amani. Lakini bidada akasema hapana, naomba nisamee, nahitaji kwenda eti. Bidada anachokitaka ni kuondoka, kwani hii nyumba imekuwa nzito. Bishangazi alikuwa akimbembeleza kwamba bidada baki, bidada akasema hapana, tafadhali naomba tu uheshimu maamuzi yangu, naomba uniache niende. Bidada anachokitaka ni kwenda, kwani hapo alipo moyo unafukuta fukuta, moyo unagonga gonga, moyo kama vile unapasuka pasuka, kama unachanika chanika. Bidada aliingia barabarani akiwa na hasira, analia, machozi yanamtoka. Na yule mshikaji ambaye anaitwa Femi, ambaye yeye anamjua kwa jina la Femi, alikuwa akituma mameseji kwamba shida nini, tatizo ni nini. Anapiga na simu, bidada ndo anachanganyikiwa kwa babake mshikaji anavyopiga na simu, anaendesha gari akiwa na hasira, hasira kwa babake na wa mtu na nyonga mtu, na akikumbuka ile mahaba, mapenzi, huba, anapata hasira. Yeye ana hasira za kufa mtu hapo alipo, ni analia tu, amechanganyikiwa mpaka Eleni anaona ni nzito, kapagawa mdada wa watu, ni analia na yuko barabarani. Inafikia tu mpaka ana lose control. Watu wanamwambia hivyo, una akili timamu, unaendeshaje kama kichaa? We mshenzi nini, utakuja kuua watu barabarani. Bidada ana hasira na mshikaji aliendelea kupiga simu. Bidada akakata akasema pumbavu mkubwa wewe. Alichokifanya bidada akamtia block pale, shenzi shenzi type. Bidada ameumizwa eti, na kila kitu alikuja kumwambia rafiki yake. Kivipi? Yani unataka kuniambia kwamba ameoa? Yani ameoa kabisa, ndo hivyo. Na yule mwanamke eti ndo mwanamke wake.
Inahuzunisha eti mwanamke ambaye huyu bidada amejikuta ametengeneza naye urafiki kwa muda mfupi, eti ndo mke wa yule mshikaji ambaye anakuwa jina la Femi. Yeye anamjua kwa jina la Femi, lakini kwa sasa hivi ameshamjua kwa jina la Frenki. Bidada alikuwa akiumia vibaya mno, utoka uamini eti hata jina alinidanganya. Yaani kila kitu ambacho aliniambia alinidanganya. Kivipi? Yaani mpaka jina sio la kwake? Yes of course. Sijui kwa sababu gani, ila kiujumla moyo unauma eti. Bidada moyo unamuuma kulingana na kile kitu ambacho mshikaji alikuwa amemfanyia. Ananyenyuka mpaka anahitaji kudondoka. Yaani kiujumla ni kwamba akili yake haiko sawa. Akili yangu haiko sawa kabisa, nimesha lose control. Na rafiki yake alikuwa akimtia moyo, kwani huyu bidada ambaye anaitwa Amanda alikuwa hayuko sawa hata kidogo. Akili yake ilikuwa imepagawa, imechanganyikiwa. Na utoka uamini, muda si mrefu simu ilikuwa ikiita. Ni nani ambaye anapiga? Ni yule mwanamke? Yes, ni yule mwanamke. Ni mke wake eti. Yaani kivipi? Anapigaje? Usipokee, usipokee sawa? Hapana, lazima nipokee. Kwa nini nisipokee? Rafiki yake alikuwa akimzuia, lakini bidada akawa amepokea pale. Halo. Na bishangazi alikuwa akimuuliza tu bidada kama vile amefika salama, kwa sababu bidada alikuwa ametoka akiwa hayuko sawa kabisa. Na bidada akawa anamwambia kwamba niko salama, kila kitu kiko sawa. Bishangazi akamwambia wala usijali kipenzi Amanda, uwe na usiku mwema. Rafiki yake akabaki anashangaa. Siamini. Yaani kwamba ndo anakukubali kiasi hicho, yaani anakutakia na usiku mwema kama vile kipenzi chake. Bidada akasema usiongee sana. Kachukua waini kaikata pale. Bidada anajisikia kulewa tu, anajisikia kupagawa, anajisikia akili yake kama imechanganyikiwa hivi. Na ni wakati mwingine bidada alikuwa amezama Instagram na akawa anaangalia peji ya mshikaji, kwani kwa sasa hivi kajua kabisa jina lake halisia, na akawa anachunguza alivyovikuta humo. Bidada hakuamini, alikutana na vitu vingi ambavyo mshikaji alikuwa amemficha, na kila kitu ukweli wake wote upo Instagram bana. Bidada alipagawa, alichanganyikiwa, alizidi kujiona boya, mjinga, kwani mshikaji alimdanganya vitu vingi kweli. Ni kila kitu ambacho mshikaji alikuwa akimwambia kilikuwa ni cha uongo. Muda si mrefu kija kazi wake akamfuata na akawa anamuuliza vipi, utahitaji chochote? Bidada akamwambia hakuna shida. Na mwamba wakati anajichenga, bidada akasema samahani, tafadhali, nilikuwa naomba Femi akija hapa usijaribu kumruhusu aingie. Yaani akija mwambie kwamba mimi sipo. Basi mshikaji akamwambia hakuna shida, no problem. Alafu mwamba akawa anajichenga zake hapa. Ni kwamba bidada alikuwa hahitaji kabisa kuweza kumuona mshikaji ambaye anaitwa Femi. Na leo bidada alikuja kuongea na rafiki yake na alimwambia kila kitu kuhusiana na kile ambacho alikigundua Instagram. Na moja kati ya vitu ambavyo alivigundua, bidada aligundua kwamba siku ambayo alikutana na yule mshikaji ambaye anaitwa Femi ndio siku ambayo mshikaji alikuwa akisherehekea miaka 25 ya ndoa yake yeye pamoja na mke wake. Yaani kumbe mshikaji ambaye anaitwa Frenki ndoa yake yeye pamoja na mke wake imetimiza miaka 15. Bidada akabaki anashangaa, miaka 15? Sijai kuonaga. Yaani miaka 15 wamekaa kwenye ndoa, alafu mwisho wa siku anakuja kucheti na wewe, anakupenda wewe na anakudanganya kwamba alishampa mke wake talaka. Huyo mwanaume ni mpumbavu. Miaka 25. Kiukweli rafiki yangu, unahitajika kuweza kumove on, kwa sababu huyu mwanaume hawezi kuwa kwako hata siku moja. Haijalishi ni mangapi ambayo amepitia kwenye ndoa yake, lakini kwa miaka 15 hapana, hawezi kuwa kwako hata siku moja. Kaa naye mbali. Lakini rafiki yake alikuwa akizungumza kwamba hata hivyo nimeshafanya hivyo na ufanye zaidi, kwa sababu miaka 25 so poa. Mshikaji ambaye anaitwa Frenki kakaa kwenye ndoa yake kwa miaka 15, eti kwa sasa hivi eti ndo anampenda bidada ambaye anaitwa Amanda. Ni kitu ambacho hakielezeki, yaani kitu ambacho hakiaminiki kabisa. Hata yule rafiki yake na bidada ambaye anaitwa Amanda alikuwa akimshauri mwenzake kwamba hawezi kumove on kwa sababu mshikaji ni ngumu sana kumpenda yeye zaidi kuliko mke wake eti. Na basi bana, tunaona kuna gari ya kifahari ilikuwa ikitimba hapa. Alikuwa ni mshikaji ambaye anaitwa Frenki, na mdogo mdogo mwamba alikuwa akimpigia bidada ambaye anaitwa Amanda simu, lakini bidada alikuwa apokei kabisa. Simu inaita inatumika kwa sababu bidada alikuwa amemblock huyu mshikaji ambaye anaitwa Frenki eti. Mwamba ilikuwa ikimuuma vibaya mno, na mkeka kana timba. Oh jamani, kipenzi umerudi. Lakini mwamba asemi chochote, haongei chochote. Baby vipi, uko sawa? Yes, niko sawa. Mbona unaonekana kabisa kwamba hauko sawa kabisa? Kwani kuna tatizo? Nimesema niko sawa bana. Hamna mume wangu, mimi nakujua, unaonekana tu kabisa kwamba hauko sawa. Vipi, kuna kitu kinakusumbua? Na kama kuna kitu kinakusumbua niambie tu, kuwa huru, kuwa na amani. Nimesema hakuna kitu, sema bana, haitakiwi ufiche. Nimekwambia hakuna kitu ambacho kinanisumbua. Mbona tunasumbuana bana? Ah, ngoja mimi nikapumzike zangu. Alafu mshikaji akawa anajichenga zake pale.
Alifika chumbani, bado alizidi kumpigia bidada ambaye anaitwa Amanda, lakini kama kawaida kapigwa block bana. Na muda si mrefu kijakazi alikuja kwa sababu ya kufanya usafi. Mshikaji alishtuka, kwa nini unaingia bila hodi? Nimekuja kwa sababu ya kusafisha. Kama kusafisha ndio uingie bila hodi, toka nje. Fala nini wewe? Bidada alitoka nduki vibaya mno. Mshikaji alikuwa amemtimua. Wewe vipi tena? Mkuu kaniambia eti nitoke nje. Basi sawa sawa sawa, kuwa na amani. Bishangazi aligundua kabisa kwamba mshikaji siku ya leo hayuko sawa. Ni kwa sababu ya mwanamke ambaye anaitwa Amanda. Mshikaji ni anakunywa vikali tu pale kwa sababu bidada hapokei simu kabisa. Kila akipiga bidada hapokei. Na sio kwamba hapokei, ni kwamba kitambo bidada alikuwa ameshambloko mshikaji ambaye anaitwa Frank. Mwambe ni jambo ambalo lilikuwa likimkela vibaya mno. Lilikuwa likimtia hasira kinoma noma. Inauma eti ni mwanamke ambaye tayari mshikaji amejikuta amempenda kweli bidada ambaye anaitwa Amanda. Na alikuja kuonana na rafiki yake mshikaji na alimwelezea kila kitu kuhusiana na situation iliyopo sasa hivi. Rafiki yake akawa anamwambia kwamba move on guy, huyo mwanamke nadhani kesha move on kwa sasa hivi, ameamua kukupotezea. Unashindwa kujiongeza, kama mtu unampigia hapo hii mara sijui anatumika, huyo amesha kwenda mwanangu, inabidi move on udili na maisha yako mengine. Lakini huyo mshikaji ilikuwa ni kipengele, eti ku move on amwache bidada ambaye anaitwa Amanda ni ngumu. Hata kama ningekuwa ni mimi ni ngumu bana. Bidada Amanda ni mrembo, ni mzuri, anavutia, ananyashi. Siwezi nikaacha vitu kama hivyo mimi. Basi bana, ni katika namna tu ya kuweza kumshauri rafiki yake kwamba inabidi ya move on. Kama bidada apokee simu wala hakuna chochote ambacho anampatia mshikaji kama ushirikiano kwa sasa hivi, mwamba move on tu. Ndo namna ambavyo rafiki yake alikuwa akimshauri mshikaji ambaye anaitwa Franki. Lakini kwa mwamba ilikuwa ni ngumu. Leo alikuja ofisini kwa bidada ambaye anaitwa Amanda bila hata appointment. Na mshikaji alikuwa akimuulizia, lakini walimwambia kwamba siku leo Amanda hayupo. Okay, no problem. Akija mwambie Femi amekuja hapa kwa sababu ya kumuona, lakini nimemkosa. Utamwambia nitakuja kwa wakati mwingine. Alafu mshikaji akawa anajichenga pale na kuishia kuja siku hiyo tu. Baada ya siku 7 kuweza kupita tena, mshikaji ikabidi atimbe, kwani kila itwapo leo anampigia bidada lakini alikuwa apokei. Na leo aliuliza, mshikaji kasema hayupo. Mwamba akasema hapana, kuwa serious, sigari yake ile pale, kwa nini unasema hayupo? Niitie bana, mwambie Femi amekuja hapa. Lakini mshikaji alikuwa akigoma kwa sababu amezuiliwa kuweza kumruhusu mshikaji aweze kuonana na bidada. Mwamba akasema usinitanie bana, akawa na fosi, mshikaji anamuingilia, lakini mwamba ana mwili bana, ana power. Alimuondoa yule mshikaji ambaye alikuwa akimzuia, kazama mpaka ndani ofisini kwa bidada ambaye anaitwa Amanda. Si begi lake hili, alafu unaniambia eti hayupo na hajatimba ofisini zaidi ya siku 2, wakati begi yake hii hapa. Mshikaji alikuwa amewasha moto so poa. Anachokitaka ni kuonana na bidada ambaye anaitwa Amanda. Na basi mwamba alijua maybe bidada atakuwa amejificha. Amanda yuko wapi? Uko wapi Amanda? Jitokeze basi. Mimi kiukweli nakupigia simu upokei na kutafuta upatikani. Tafadhali bana, mimi nimekumisi. Mshikaji kamisi bidada ambaye anaitwa Amanda, akawa anaangalia kufungua. Jamani mkuu, naomba utoke nje, utaniharibia kibarua changu eti. Mwamba akaona shenzi nini mshikaji, akawa anajichenga. Alimkosa bidada humu ndani. Kumbe bidada alikuwa amejificha kwa huku, hahitaji kabisa kuonana na mshikaji ambaye anaitwa Frank kwa sababu kamuumiza eti. Kama kawaida, mshauri wake huyu dada ni rafiki yake. Huyu ndo rafiki yake ambaye wanashauriana vitu vingi kweli. Na rafiki yake alikuwa akimwambia kwamba ni wakati wa kuweka kila kitu wazi. Kivipi? Yes, weka kila kitu wazi. Mfuate mke wake, mwambie kila kitu ambacho hapana, siwezi kufanya kitu kama hicho. Cool down. Inabidi ufanye hivyo. Mfuate mke wake, mwambie kila kitu kwamba wewe na mume wake mlikuwa mkishare penzi, na utamwambia kwa sababu mwanzo ulikuwa hujui kwamba ni mume wake, lakini ni ngumu kufanya hivyo. Ni ngumu mimi kuweza kufanya hivyo. Inabidi ufanye sasa, ili mradi ubaki huru, inabidi ufanye. Alafu na huyo mwanaume wako huyo Frank sijui Femi, inabidi naye umfuate, umwambie ukweli wote, ajue kwamba wewe unajua kila kitu kuhusu wewe. Haya, shika simu, wapigie wote wawili, uombe appointment. Basi bidada ikabidi amsikilize rafiki yake nini ambacho anakisema. Ikabidi wapigie wote wawili. Na alianza na Bishangazi bana. Alianza na mke wa mshikaji ambaye anaitwa Frenki. Mke wa mshikaji alijisikia happy kweli kukutana na huyu dada kwa sababu waga anamkubali vibaya mno. Nimefurahi kukuona kweli Amanda. Uko sawa lakini? Niko sawa. Mbona unaonekana kama vile unalia? Ni kama vile hauko sawa. Amna silii. Oh.
Lakini hauko sawa Amanda, ni tofauti na yule Amanda ambaye namjua. Tafadhali, kama kuna tatizo niambie, mimi niko hapa, zungumza na mimi Amanda, mimi niko hapa kama ndugu yako, ni kama dada yako tu. Tafadhali kuwa hivyo. Nakuelewa shangazi. Bidada huyu Bishangazi anamuita shangazi. Ni kweli unanielewa, lakini kama kuna kitu kinakusumbua niambie mimi, kila kitu nitakimaliza. Yaani mimi ndo kila kitu hapa, wewe ndo mtu wangu wa karibu, nitakisha kwamba naweka kila kitu kinakuwa sawa. Zungumza nini ambacho kinakusumbua? Nilikuwa natoka na mume wako. Bishangazi kama kinashangaa, unasemaje tena? Yaani unasemaje? Ndo hivyo, wala sitanii. Mimi ndo yule mwanamke ambaye ulikuwa ukimtafuta. Mimi ndo nilikuwa nikideti na mume wako. Na bidada alichokifanya, simu yake si ilikuwa ikiita, basi akamsogezea Bishangazi. Iangalie hiyo namba, ni ya nani? Na bidada alikuwa amesha muunblock mshikaji kwa sababu alikuwa akihitaji kuweza kuonana naye. Angalia hiyo namba ni ya nani? Angalia kama unaijua. Bishangazi kuangalia, ni namba ambayo anaijua. Nini? Hii si ni namba ya Frenki? Oh, kumbe unaijua vizuri. Basi hakuna shida. Bidada akawa ameipokea simu pale. Na mshikaji akanamwambia, vipi baby, mimi nakusubiri hapa kwa muda mrefu, umeniambia tuonane alafu hauji. Bidada akamwambia, nadhani nakuja muda sio mrefu, nisubiri hapo. Basi mshikaji akamwambia, hakuna shida baby, mimi nakusubiri, ila usichukue muda mrefu, alafu usisahau kwamba nakupenda sana. Bidada akamwambia, hakuna shida, sitachukua muda mrefu. Mshikaji akasema, okay, no problem, nitakusubiri hapa. Bishangazi alibaki anashangaa, kumbe huyu dada ni kweli bana, ndo mwanamke ambaye waga anamtafuta kwa muda mrefu, ndo mwanamke ambaye anatembea na mume wake. Naye akachukua simu yake akawa anampigia mshikaji pale, lakini utoka uamini, yeye mshikaji alimwambia kwamba samani, niko kwenye kikao, niko busy, nitakupigia baadaye. Bishangazi haamini. Michepuko noma. Bishangazi hapo akaamini kwamba michepuko noma. Haya, jieleze mwenyewe. Hakuna kitu ambacho naweza nikajieleza. Kiukweli sikujua kabisa kwamba ni mume wako. Kivipi ukujua na unamwona kabisa kwamba ni mtu mzima? Ndo hivyo. Kivipi unadate na mtu ambaye ni mtu mzima alafu unaniambia kwamba hukujua kwamba ni mume wa mtu? Aliniambia yeye ni mtalaka. Ni mtalaka kivipi? Yaani kivipi kivipi yani? Unaona kabisa kwamba mtu ni mtu mzima. Si unajiongeza tu kabisa kwamba huyu atakuwa na mke wake na atakuwa na familia, lakini mwisho wa siku unadate naye, si ndio? Hivi una akili timamu kweli wewe? Sikutegemea. Nilikuona ni binti smart, unajitambua, lakini mwisho wa siku kumbe hizi ndo tabia zako, si ndio? Tabia zako ni kutembea na watu wazima. Tabia zako ni kutembea na waume za watu, si ndio? Hapana, sio tabia zangu hizo. Mimi sikujua kabisa kwamba ni mume wa mtu, na aliniambia kwamba yeye ni mtalaka. Haijalishi, yani haijalishi hata kidogo. Kitu ambacho umekifanya, Mwenyezi Mungu atakuadhibu, atakuadhibu upumbavu ambao umeufanya. Unanifanya nashindwa kulala. Bidada akasema hapana, mimi sina makosa na nimekuja hapa kwa sababu nahitaji kukuomba radhi. Radhi ya nini? Umwombe nani msamaha? Yaani mimi kukusamehe ni jambo ambalo haliwezekani. Hapana, mimi sikukosea kwa makusudi, ni hisani tu kitu ambacho nakifanya, kuja kuomba radhi ni utu tu. Lakini mimi sina makosa yote ambayo nimeyafanya, kwa sababu makosa yote kayafanya mume wako. Mume wako ndo mwenye makosa. Vipi? Mbona uulizini kitu gani ambacho alikuwa akiniambia kuhusu wewe? Ni mengi aliniambia kuhusu wewe. Kila kitu alikuwa akiniambia kuhusiana na maisha yenu, kuhusiana na kila kitu kuhusu wewe. Aliniambia kwamba ile nyumba sio ya kwake, ni ya kwako wewe. Na aliniambia hata kazi, wewe ndo umemsaidia amepata kazi. Na aliniambia kwenye maisha yake yote umekuwa ukimuendesha endesha kama kikalagosi. Yaani wewe kwenye maisha yake yote umekuwa wewe ndo kama mwanaume, alafu yeye unamgeuza kama mwanamke. Kila kitu aliniambia, na aliniambia ndo sababu eti ya yeye kuweza kupeana taraka na wewe. Ijapokuwa nilikuwa sijajua kwamba bado kumbe mnaishi pamoja. Na usichokijua ni kwamba kila kitu ambacho amekizungumza ni cha ukweli, ndo maisha yenu halisia. Ni kwamba wewe unamuendesha mwanaume wako, umemgeuza kama vile yeye ndo wa kike alafu wewe ndo wa kiume. Nadhani umebeba majukumu ya mwanaume na yeye umemvisha majukumu ya mwanamke, na ndo maana inafikia hatua anaamua kufanya hiki ambacho amekifanya. Lakini anyway, okay, acha nikubali. Sikia nikwambie kitu shangazi. Nani shangazi yako wewe mpumbavu nini? Unamuita nani shangazi? Eti bishangazi kwa sasa hivi anajikataa eti sio shangazi kwa sababu wanashia bwana. Niko hapo kwa sababu ya kuomba radhi. Siwezi, siwezi. Yaani siwezi hata mara moja. Yaani mimi kukusamea wewe ni jambo ambalo haliwezekani. Yaani usije ukategemea hata siku moja kwamba mimi nitakusamea alafu bishangazi akawa anajichenga pale. Bidada alijisikia vibaya kwa sababu huyu bishangazi sio mwelewa yani. Yeye anaomba radhi alafu bishangazi anamchukulia kawaida. So poa.
Na huku kwa mshikaji utoka uamini, bado alikuwa akiendelea kumsubiri bidada ambaye anaitwa Amanda. Na bidada alitimba. Kiukweli huyu bidada ni mzuri kweli. Yaani mimi nikienda Nigeria, mwanamke ambaye ndamfuata ni huyu hapa. Jiandaeni, ndamleta shemeji yenu hapa Bongo. Ni huyu hapa ambaye anaitwa Amanda. Huyu ndio shemeji yenu bana. Jamani, kuna watu walikuwa wakiniuliza kwamba shemeji ndo yupi, shemeji ndo yupi Genius? Ndo huyu hapa. Na mshikaji alikuwa akimwambia, mbona umechelewa bibi? Yaani kiukweli umechelewa bana. Mimi nimekusubiri kwa muda mrefu. Kwa nini unanifanyia hivi eti? Sio vizuri bana. Bidada alikuwa akimwangalia tu. Kwa uko comfortable kabisa, unaongea si ndio? Kivipi, unamaanisha nini? Ndio, huna mamlaka kabisa kuongea. Hapana Amanda, sio kweli unachokisema. Kivipi sio kweli? Hamna, sio kweli bana. Kwa nini unakuwa hivi? Unakuwa kama mabinti wa mjini bana. Mabinti wa mjini? Kivipi, unamaanisha nini? Mabinti wa mjini ndio wana tabia kama hizi, tabia za Kiswahili Swahili. Kivipi? Ndio hivyo bana. Hamna, sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi sipo kama mabinti wa mjini. Ndio hivyo, walikuwa wakibishana. Mshikaji anasema kwamba bidada ameonyesha tabia za kimjini, lakini bidada anadai kwamba hajaonesha tabia za kimjini. Wewe ndio unaonesha tabia za kimjini, tabia za Kiswahili Swahili, kila kitu unadanganya. Hamna bana, mimi sio muongo. Na hata siku moja sije kukudanganya eti. Hata mara moja sije kukudanganya. No, wewe ni muongo tu. Lakini mshikaji alikuwa akijitetea kwa bidada kwamba yeye sio muongo. Na pia mshikaji alikuwa akimuomba bidada radhi kama kuna kitu alimkosea, amsamee bana, kwa sababu bidada amemwadhibu vya kutosha, hapokei simu zake. Una uhakika? Na vipi? Unaomba msamaha kama nani? Unaomba msamaha kama Femi au unaomba msamaha kama Flenki? Mshikaji kabaki anashangaa, vipi umejuaje jina langu? Ah, unajiuliza si ndio? Jamani, hata hivi nilihitaji kukuambia. Ulihitaji kuniambia lini? Saa ngapi? Na muda gani? Vipi ulitaka kuniambia kabla sijaja nyumbani kwako au baada ya kuja nyumbani kwako? Vipi? Ulikuja nyumbani kwangu? Mshikaji kabaki anashangaa, jamani wewe. Ndio, wewe ni mwongo mwongo tu. Yaani wewe hujui kuwa mkweli hata mara moja. Uliniambia eti wewe ni mtalaka, lakini kumbe ni msaliti tu, ni mwongo. Mshikaji akawa anasema hapana, nimefanya kila kitu kwa sababu. Hamna, hakuna sababu yoyote, kwa sababu wewe ni mume wa mtu na una mke wako. Mwamba alikuwa akijitetea kwa bidada, lakini bidada hakuna kitu ambacho anakihitaji. Ameshamshtukia mshikaji kwamba ni mtu ambaye alioa. Wewe ni mume wa mtu, hata ufanye nini utabaki tu kuwa mume wa mtu, na huwezi kunidanganya zaidi hapo, kwa sababu siwezi kukupatia nafasi hii kwa mara nyingine tena. Kwa kila kitu mimi na wewe ndo kimeishia hapa. Kwa maana hiyo uongo wako wote ndo umeishia hapa. Mshikaji akawa ananyuka magoti, tafadhali Amanda. Yaani mshikaji ananyuka magoti mbele za watu, anampenda bidada, usiniguse, don't touch me. Kucha kama hizi huwezi nunua. Wewe hamna kazi, kaishi na mwanamke wako, kaishi na mke wako, na hata siku moja usije ukategemea wala usije ukaota kabisa. Mimi na wewe kila kitu kimeishia hapa. Kama ni keki, kila mtu amedili na kipande chake na kila mtu adili na maisha yake. Ni kwamba bidada kuanzia hapo aliamua kumweka mbali mshikaji pamoja na yeye. Ila hongera sana kwa sababu kumbe ni mume wa mtu. Nakupa pongezi sana, lakini ninachokusii ni kitu kimoja tu, kaa mbali na mimi. Popote ambapo utaniona usinisogelee tafadhali sana tena sana. Naomba ukae mbali na mimi. Alafu bidada akawa anajichenga, mshikaji anambembeleza, lakini bidada hataki mchezo, hataki shobo, hataki kabisa ukaribu na huyu mshikaji ambaye anaitwa Frenki cha uongo. Mwanaume ambaye ni muongo muongo, anadanganya wadada, ni kinyesi tu. Na ni wakati mwingine tunamwona mshikaji ambaye anaitwa Frank alikuwa akirudi taratibu akielekea zake nyumbani, lakini alikuwa na machungu vibaya mno, kwani ameachwa vibaya na mwanamke ambaye anampenda ambaye anaitwa Amanda. Mwamba alikuwa na huzuni, na huku nyumbani mke wake alikuwa akikusanya mabegi. Anachokitaka ni kujichenga chap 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 kabla hajaja huyu nguruwe. Bichenga anahitaji kuondoka kabla hata mshikaji hajarudi, na Mwamba alitimba hapa, toka nje, toka nje, toka nje. Anahitaji kuweza kuzungumza na mke wake, kajifungia naye chumbani. Tafadhali baby, kwa jina la Yesu, kwa jina la Baba. Na mshikaji akawa anapiga magoti na kuomba. Unaomba nini? Naomba nisamee jamani, nisamee, nisamee jamani. Lakini kwa bidada ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumsamehe mshikaji kwa sababu kisha fanya maamuzi. Anachokitaka ni kujichenga tu. Kiukweli mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Wewe umelala na mwanamke mwingine, tena umemjunja, umemkamia kisawasawa, na ni kabinti kadogo kanaonekana kanajua kuzungusha uno, ndo kaliko kuchanganya, si ndio? Najua kuna namna inakuuma, lakini tafadhali mke wangu usiondoke eti. Mimi bado nakupenda na kuhitaji kwenye maisha yangu. Ukiondoka unaniacha mimi na nani kwenye hili jumba kubwa?
Usiondoke eti. Mwamba alikuwa akimuomba mke wake asiondoke kwa sababu bado anampenda. Nimefanya makosa ndiyo, lakini haijalishi ndo unihukumu hivi eti. Wewe ni mke wangu, wewe ni mwanamke wangu. Hakuna kitu kama hicho. Utaniambia ni tulia basi baby, tafadhali. Naomba unisamehe, nimekukosea, lakini usiondoke. Utakuwa umeniadhibu kweli. Umesahau kwamba nilikuahidi kwamba sitokuacha siku zote za maisha yangu na nimefanya hivyo. Mbona unataka kuniacha? Lakini Bishangazi kamwambia niache. Unanichafua. Na kwa makosa ambayo umeyafanya, mimi siwezi kukusamehe. Siwezi kukusamehe hata siku moja. Alafu Bishangazi akawa anachukua begi, katoa kidude cha mshikaji kakitupia kitandani. Alafu akawa anajichenga. Lakini mshikaji kamwambia subiri. Sawa unaenda, lakini usisahau kwamba mimi ni mtu wa namna gani. Hamna kitu ambacho ndakikumbuka zaidi ya umalaya wako tu. Ni sawa, lakini usisahau kwamba mimi nimekuvumilia mangapi kwenye maisha yako. Ila usije ukalisahau. Bidada akawa anajichenga. Mwamba kamwambia tu asije kusahau ni mangapi ambayo yeye kamvumilia. Unajua bana, ndoa ni kuvumiliana. Mwenzako akikosea, make sure kwamba unamvumilia, lakini sio kuchiti jamani. Bishangazi alikuwa akijichenga zake, alikuwa akiondoka, anamwangalia mshikaji mara mbili mbili, anaenda eti ndo ndoa inaishia hapa. Wakamwekea mabegi kwenye gari pale, wakaifunga gari. Na Bishangazi safari ndo imewiva, akawa anaondoka peke yake. Sijui anaenda wapi, mimi sijui. Ninachokijua ni anajichenga tu. Na kwa mshikaji ilikuwa ni huzuni. Na mshikaji alichokifanya utoka uamini. Aliwakusanya wafanyakazi wake wote na alichokifanya aliwalipa mishahara yao. Na hata siku ya kulipwa mishahara ilikuwa haijafika. Walifurahia kinoma noma kwa sababu bosi yuko pisi vibaya mno. Lakini bosi aliwaambia kwamba hamna kazi kuanzia leo. Yaani kuanzia leo wote mmefukuzwa kazi. Kila mtu kabaki anashangaa. Ni kwamba mshikaji aliolipa mishahara yao ili mradi aweze kuwatimua kazi. Alifukuza wafanyakazi wote hapa ndani ili mradi hawezi kubaki peke yake. Mwamba ana stresi. Yaani kwa sasa hivi hahitaji mtu yoyote ambaye alikuwa akikaa naye hapa wakati mke wake yupo. Kawatimua wote. Sijui mpishi, sijui mfanya usafi, sijui nini. Na hapa tunamwona mmoja kati ya mfanyakazi wa kwenye nyumba ya mshikaji ambaye anaitwa Frank, na alikuwa ametimba kwenye hiyo hoteli. Mdogo mdogo, akazama chumba namba 6 hapa, akaingia mpaka ndani. Na utoka uamini, ndani alikuwa huyu Bishangazi na alikuwa na huyu mdingi mwingine. Huyu mdingi ni wakili, na hapa Bishangazi alikuwa kwenye mchakato wa kwanza kuiandika talaka kwa sababu ya mshikaji ambaye anaitwa Frenki. Yaani kwa sasa hivi hahitaji ndoa kabisa. Na alikuwa akimshukuru sana huyu mfanyakazi wake ambaye anakwenda kwa jina la Festus kwa sababu kuna mzigo alikuwa amemwagiza na mshikaji kaleta. Basi mshikaji akawa anajichenga, lakini kama kuna kitu alikuwa akihitaji kuweza kuzungumza. Samahani madam, kama tujali kuna kitu nilikuwa naomba uweze kunisikiliza. Zungumza tu, kuwa na amani. Sawa madam. Unajua madam, nimeishi na nyinyi kwa muda mrefu kweli, wewe pamoja na mume wako Frenki kwa zaidi ya miaka 15. Na kama nimeishi na nyinyi kwa muda mrefu, basi kuna vitu vingi sana nimeviona kati yako wewe pamoja na chief. Unajua kuna vitu vingi sana na madam ulikuwa ukimfanyia chifu, nilikuwa nikiviona. Unajua kama mwanaume, hata mimi pia ni mwanaume na nimeoa. Mwanaume akifanyiwa vile na mke wake, sio poa, si sawa. Kuna muda mwanaume inatakiwa ajione kama mwanaume ndani ya nyumba. Kuna muda mwanaume inabidi ajione kama kidume, kama simba, kama mfalme ndani ya nyumba. Lakini upande wa chifu ilikuwa ni tofauti. Chifu muda wote amekuwa akitritiwa kama vile ni kijana mdogo tu, kama vile sio mtu ambaye ana mamlaka kabisa kwenye nyumba. Na najua nakukela sana madamu wangu, lakini ilikuwa naomba nisamee kwa hichi ambacho nakizungumza, ila kiukweli ujue kuna vitu vingi sana ulikuwa ukimkosea sana chief. Kwa kama kuna kitu amekukosea, huenda alikukosea kwa sababu ya kile ambacho ulikuwa ukimfanyia. Ukisema umhukumu kwa kile ambacho amekifanya, utakuwa unakosea. Naomba nisamee kama nitakuwa nakukosea, ila nilikuwa naomba uangalie mara mbili. Mrudie chifu eti unachokifanya unakikosea. Utajutia hiyo miaka 25 ambayo umeishi na mume wako, alafu unakuja kumwacha kwa siku moja tu, alafu kwa sababu ya kipuuzi. Alafu mshikaji akatoa heshima, akawa anajichenga pale. Na yale maneno yalimuingia Bishangazi vibaya mno.
Yalimkaa kichwani tena kisawasawa. Alijikuta ni mtu ambaye anafikiria sana mpaka analia. Ni kweli alikuwa akimwendesha mshikaji kama vile ni mtoto, kama vile dogo janja. Na moja kwa moja Bishangazi alitimba mpaka kwenye ofisi ya bidada ambaye anaitwa Amanda. Nimekuja hapo kwa sababu moja tu, sihitaji ugomvi, nahitaji amani iendelee. Lakini inabidi ujue kwamba hakuna kitu kinaumiza kama mtu ambaye unampenda alafu akuchiti, mtu ambaye unamwamini, mume. Ndoa ni kitu kigumu sana, huwezi kuelewa kama bado hujaingia kwenye ndoa, ila sisi ambao tupo kwenye ndoa ndio tunaelewa. Hakuna kitu kinauma kama mume kuchiti. Hakuna kitu kinauma kama ukasikia mume wako ambaye umeishi naye kwa zaidi ya miaka 25 eti ukasikia kwamba ana kimchepuko, ana mwanamke mwingine au ameoa mke wa pili. Hakuna kitu kinauma kama hicho. Lakini kilichonileta hapa ni amani tu. Nimekuja kukutaarifu kwamba nakupa uhuru. Uko huru kufanya chochote wewe na mume wangu. Upo huru kudeti na mume wangu, na nakuruhusu hata mkitaka kuoana fresh tu. Yaani ninachokitaka ni kwamba uwe na uhuru kabisa kutembea na mume wangu. Yaani nimeridhia mimi na wewe tuwe wawili. Alafu Bishangazi akawa anajichenga, lakini kuna kitu akakumbuka. Vipi, unampenda? Unampenda? Bidada akamwangalia Bishangazi alafu akamjibu, ndio nampenda. Oh, basi ni jambo zuri. Kama unampenda kuwa naye tu. Kikubwa tu hakikisha unampa furaha mume wetu. Mimi sio mwanamke wa design kama hiyo, najua, lakini naomba ufanye hivyo. Ni kitu kigumu, siwezi kufanya kitu kama hicho. Bishangazi alikuwa akimwomba bidada ni kwamba aendelee kudeti na mshikaji ambaye anaitwa Frenki, lakini bidada alimwambia kwamba mimi sio mwanamke wa design hiyo, siwezi kuendelea kufanya kitu kama hicho. Sawa, mimi sikupingi, chochote ambacho utakiamua kwako ni fresh tu. Ukiamua kuwa naye, ukiamua usiwe naye, ni wewe tu. Na ndio maana nimesema hivi, mimi sio aina ya hao mabinti ambao unajua wewe. Ah, basi hakuna shida, no problem. Alafu Bishangazi akajichenga, lakini amempa uhuru bidada aamue yeye kuendelea kudeti na mshikaji au aachane naye, ila akiendelea kudeti naye yupo huru kabisa. Bishangazi kamruhusu, yani kakubali kabisa wawe wawili, kwani amegundua kabisa kwamba huyu dada ndo udhaifu wa mshikaji ambaye anaitwa Frenki. Wakati mwingine tunamwona mwamba alikuwa amepoa zake hapa, ghafla akabaki anashangaa, bidada katimba. Akabaki anashangaa, mke wake karudi bana. Nimeamua kurudi bana. Wewe usiniambie. Yaani umeamua kurudi tu, mbona ghafla? Ndio hivyo bana. Nimeamua kurudi. Nadhani Festus maneno yake yameniingia moyoni. Alinishauri nisikuache eti, na mimi ni ngumu. Siwezi nikakuacha alafu wakaanza kukufaidi wanawake wengine. Mshikaji akawa anacheka pale. Kwa hiyo unataka kuniambia Queen, una wivu na mimi kweli? Kwa maana hiyo bado unanipenda, si ndio? Dada akamwambia yes, bado nakupenda eti. Ah, vipi niambie, kitu gani ambacho ulikimiss kutoka kwangu? Maana najua ni muda mrefu kweli. Wewe najua unachokimisi. Najua unachokimisi. Basi wakawa wanacheka pale kwa furaha kubwa, kwa sababu mshikaji anachokijua ni kwamba huyu Bishangazi amemisi minjunjano. Huyu Bishangazi anapenda chini, kamisi minjunjano bana. Mshikaji anaujua udhaifu wake. Wala usijali, tukitoka hapa nitakupeleka chumbani nikakutafune kitumbua. Ah, wewe. Bishangazi ndo anajisikia raha, kaamua kurudi kwa mume wake. Nadhani hili ni funzo kubwa kwa wanandoa. Usimwache mume wako eti kwa sababu ya mchepuko. Hilo ni kosa kubwa mno mno. Ukiona mume wako anachepuka, usimwache, wewe mshikilie, ila kuna vitu ambavyo inabidi uweze kuvirekebisha na kuweza kuviweka sawa, ili mradi uweze kuhakikisha kwamba huyo mume wako hawezi kuchiti tena. Ndo kitu ambacho Bishangazi ameamua kuweza kukifanya. Na huo ndo mwisho wa picha yetu. Na mimi ni Jini ya Sauti ya Simba. Namba zangu ni hizo hapo. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba Genius, hivi yule msanii wako Kamba The Don hajatoa wimbo mpya? Habari ni kwamba ametoa wimbo mpya, na kwa sasa hivi huwezi kuamini kwamba ametoa na Chino Wanaman. Cha msingi tu ingia YouTube pale upande wa kusearch, kasearch andika Kamba The Don na Chino Wanaman. Utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye skrini yako hapo. Utakachofanya utaibofya na kwenda kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kufanya hivyo, usisahau kuweza kudondosha comment yako na kuweza kuniambia kwamba Genius, nimeijua hii nyimbo kupitia wewe. Jamani, mumsupport msanii wangu. Huyo ni msanii wangu, mimi ni meneja wake. Msupportini jamani, kama ambavyo mnanisupporti mimi hii Genius.